Mke na mume, wake na waume ndani ya ndoa, shida imekuwa kubwa, magomvi yamekuwa mengi, uharibifu umekuwa mwingi kati zetu, kwa sababu pale ndani ya ndoa ndipo penye kiini tunapahitaji sana pawe salama, ili jamii nzima ipate kuwa salama, watoto wapate kuwa salama, watu wapate kuwa salama, wake wapate kuwa salama, waume wapate kuwa salama. Lakini ubinafsi ndio tatizo kubwa. Na vile vile mke na mume siku zote kilichopo ni kulaumiana, kila mmoja anamnyoshia kidole mwenzie, kitu ambacho hakitusaidii. Sasa kwa kuwa hili ni somo maalum kwa ajili yako mwanamke unayefuatana nami, niko hapa kukuambia kwamba anayetakiwa kuanza kuacha ubinafsi ni wewe mwanamke mwenzangu unayenitazama. Ninayetakiwa kuanza kuacha ubinafsi ni mimi mwanamke ninayezungumza. Anza wewe mwanamke kuacha ubinafsi. Wewe anza kumtendea mema mumeo. Wewe anza kutimiza wajibu wako bila kujali yeye anakosea nini. Anza wewe kumtendea mema mume wako, mtendee mema, timiza wajibu wako wote kama impasao mke. Kama wewe ni mwanamke msomaji wa Biblia, Mkristo kama mimi, timiza wajibu wote umpasao mke bila kujali mume wako anafanya nini. Anza wewe kuacha ubinafsi, kwa sababu tutakapofanya hivyo maana yake tutakuwa tunapanda mema. Ukipanda mema utavuna mema. Ukipanda mema, mtu wa Mungu, utavuna mema. Mara moja nilipata kuona documentary ilikuwa imeandaliwa ya vijana watatu ambao walikuwa ni waharibifu sana, walikuwa wanaua watu, walikuwa ni majambazi wa kutumia silaha. Sasa kuna mtu alifanikiwa kutengeneza documentary akawafata, akawa amezungumza nao. Katika kuzungumza nao, kijana mmoja alieleza kwamba yeye alikuwa ni mdogo sana toka anapata akili, akiwa mdogo sana. Kitu cha kwanza alichoshuhudia, majambazi walivamia nyumba yao, walimuua mama yake mzazi akiwa anaona kwa macho yake. Na toka hapo maisha yake yamekuwa magumu sana, hakuna mtu aliwahi kumjali na kumthamini. Ni kijana ambaye watu waliokuwa wanatakiwa kumtunza walimlawiti, watu waliokuwa wanatakiwa kumsaidia walimuumiza. Kwa hiyo kijana akawa anasema, dunia hii mimi sioni chochote chema, kwa hiyo na mimi naendelea tu na maisha hivyo hivyo. Kwa hiyo hapo unagundua kwamba huyu kijana hakupandiwa wema. Kama hakupandiwa wema, je, ataweza kuutoa wema? Autoe wapi? Kama wema haukupandwa ndani yake, atautoa wapi wema wa kumpa mtu mwingine? Anaua watu, ni jambazi, kwa sababu hicho ndio anachojua, ndicho kilichopandwa kwake. Yale yaliyomjaa mtu, hayo ndiyo yatakayotoka ndani yake. Kama hakuna aliyepanda wema ndani ya mtoto, ndani ya kijana, basi uko uwezekano kwamba ubaya ndio utakaotoka ndani yake. Kama uliopandwa ni ubaya, ndio utakaotoka ndani yake. Kwa hiyo hata sisi katika mazingira ya ndoa zetu, kile tunachopanda kwa waume zetu, tuwe na uhakika tutavuna. Tutavuna tunachopanda. Na ndio maana tunasema anza wewe mwanamke, kwa kuwa hiki ni kipindi cha wanawake. Ningekuwa nasema na mwanamume ningemwambia hivyo hivyo, ningemwambia anza wewe mwanamume. Lakini kwa kuwa nasema na wewe mwanamke katika kipindi hiki ambacho ni kipindi cha wanawake, anza wewe mwanamke kupanda wema, kwa kuwa upandacho ndicho utakachovuna. Mara kwa mara huwa tumekaa tunataka kuona waume zetu wakitutendea mema, lakini sisi tumetenda jema gani kwao? Tumepanda nini kwao ili tutarajie mavuno? Ndio maana katika huduma ya Futa Talaka tunakuambia Mungu anamtafuta mtu. Uharibifu umetapakaa, Mungu anamtafuta mtu atakayelitengeneza boma na kusimama mbele za Mungu katika nafasi ya kutenda kilicho sahihi, ili Mungu asiendelee kuacha uharibifu ukitokea, ili Mungu aweze kuponya. Kwa hiyo wewe mwanamke, anza kupanda wema ndani ya mume wako. Utakapoanza kupanda wema, utakapopanda wema bila kuchoka, utakapopanda wema kama kufanya si kwa mwanadamu, kama kufanya kwa Bwana si kwa mwanadamu, utakapopanda katika Roho utavuna. Kwa hiyo tutakapoamua kupanda kwa kutenda wema kwa waume zetu, haijalishi yeye anafanya nini. Tunapozungumza habari ya kuanza wewe kuwa ufumbuzi katika ndoa zetu, katika jamii zetu na kila mahali, tunapozungumza habari hiyo hapa huduma ya Futa Talaka tunakwambia anza wewe. Ni kipindi cha wanawake na nakwambia anza wewe mwanamke.